Nimeona watu wengi wanashangaa kwa kumuona Chemical anaimba international language. Hivi nyinyi hamjiulizi kwamba ni mwanamuziki gani ambaye atoboe chimuziki awe na jina baada ajiongeze kwenda kusoma tena masomo ya juu? Na sasa waya tumeshakubaliana tangu leo tusimsikie mtu anasema mwana hip hop Chemical, ni Dokta Chemical, mwisiki wa baye moya kazi eh. Na mimi bwana, nimekuwa nikijiuliza kama nyinyi wakati mwingine kwamba kwa nini Bukoba ndio itoe vipaji vya kimataifa? Kwa nini why us Kagera? Eh, kwa nini sisi ndio tuendelee kufanya maajabu?
God have
Sasa unaona binti yetu Neema Lugangira ameenda kuonana na Papa Na ameenda kifua mbele, tunajivunia sababu tulishiriki uchaguzi.
Hii imeenda.
Kwa hiyo ameenda kufanya maongezi, anaelewa tu haya ni achina nani Papa mwenyewe eh. Na hii ni kwa sababu ya foundation, misingi. Kwa maana kila itwapo leo wanatoka watu wazuri, walianza hapo nyuma, china sisi, china mama Anna Tibaijuka, sasa ashina Balozi Liberata Mulamula, wote ni mabinti wa Chiaya ambao wamefanya mambo makubwa ulimwenguni, lakini sisi hatuna uchoyo, tuna share na nyinyi. Mimi leo nimekuja kwenu kushare na nyinyi kwamba hivi vitu tunavyoendelea kuvipata Wahaya, kila kabila livipate, hasa watani zetu Waha. Pelekeni watoto wenu Josia Girls Secondary and High School, msio wabishi. Pale pana mazingira mazuri bwana, mtoto akisoma pale ana relax, sio mtoto anasoma huku huku vinapigwa visingei. Shule ina maabara mazuri, imeshatoa madaktari wa kutosha, imeshatoa mainjinia, shule imetoa mapilot wanawake eh? Msibaki mnasema Wahaya wanajidai sisi tunajidai kwa sababu tuna vitu vizuri, na sisi sio wachoyo, tunashare na nyinyi. Imagine shule imekuwa ya tatu chikanda, kanda ya ziwa yote inakuwa ya tatu. Hiyo shule ni ya kawaida. Acheni hizo bwana, mnaelekezwa baadaye mje kusema oh, sisi watoto wetu hatujui tuwapeleke wapi. Wapelekeni pale. Shaambia vya kutosha bwana, wewe nikapumzikie kwenye jakuzi langu mimi. Ah.